Kwa niaba ya Katibu Mkuu na watumishi wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tunatoa pole kwa mume wa marehemu, mtoto, familia, ndugu na jamaa kwa msiba huu mzito. Pia tunatoa pole kwa katibu na watumishi wa Sekretarieti ya Ajira ambako marehemu Riziki alikuwa akifanya kazi. Riziki alikuwa ni mtekelezaji wa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee. Riziki kwa kweli alikuwa anafanya kazi. Basi tuyaenzi mazuri yote aliyoyafanya. Marehemu Riziki kwa kweli ninamfahamu sana tu. Alikuwa ni mtumishi mwema. Alifanya kazi kwa ushirikiano, alishirikiana nasi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya taifa. Riziki amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani.
Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wepesi wa kutoa taarifa na taarifa sahihi, na kama kabla hajaitoa alikuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba taarifa hiyo imehakikiwa na haitaleta sintofahamu yoyote baada ya kuitoa. Na kama ukifuatilia vizuri, sidhani kama mmeshaona kumekuwa kuna tafrani tafrani ya taarifa kwa umma katika Sekretarieti ya Ajira, lakini hii inaonyesha kwamba dada yetu marehemu Riziki Veneranda Abraham alikuwa anatekeleza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba kada yetu kwa kweli tumempoteza mtu muhimu katika wakati muhimu sana ambao wananchi mnahitaji kuhabarishwa juu ya masuala mbalimbali yanayotekelezwa na serikali na ambayo yanayohusu ninyi, kwa sababu serikali iko madarakani na inatekeleza majukumu kwa niaba ya wananchi ambao ndio walipa kodi, na kimsingi mna haki ya kujua kile kinachotekelezwa kuanzia kwenye bajeti ilivyopangwa, utekelezaji. Ni lazima wananchi muweze kupata taarifa. Dada yetu ametoka kipindi kigumu sana ambacho kwa kweli taarifa sasa hivi zimekuwa nyingi zinapotoshwa kwenye mitandao ya kijamii, na ndipo umuhimu wa kada hii unapokuja kwa wakati huu ambao tunasema pengine si wakati sahihi sana kumpoteza mtu kama dada yetu Riziki Abraham.
Baba Padre, tunakushukuru kwa huduma nzuri uliyotolea. Sisi pamoja na grupu kubwa kwa wingi wetu, kazi yetu kubwa ni kutangaza mambo ya serikali yanayofanyika katika kila idara, na katika ile dada yetu Riziki alifanya hii kazi vizuri sana katika sehemu zote alizopita. Na kingine kikubwa kabisa kwa Riziki na labda wengine ambao mko hapa cha kujifunza, Riziki alikuwa hawezi kufanya kitu bila kuuliza. Sisi tuna magrupu yetu mengi tu ya kusaidiana kwenye kazi. Kwa hiyo ni mfano mzuri anatuachia. Akifanya kitu anakileta kwa watu wengi, tunakijadili, tunakiweka sawa, ndio kinakwenda kwa umma. Kwa hiyo utakuta vitu vingi alivyokuwa anavitoa Riziki vinakuwa vimenyoka.
Mimi mpaka amefariki ndio nimekuja kujua kwamba Riziki alikuwa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Sekretarieti ya Ajira. Lakini siku zote kwa tukionana anashirikiana na sisi katika very low profile kiasi kwamba hata huwezi kujua status yake ya kikazi. Tuendelee kuwa na hiyo roho ya unyenyekevu, japo tunakuwa na madaraka, lakini roho ya unyenyekevu ndio ambayo nimejifunza kutoka kwa Riziki na daima tuendelee kuienzi. Lakini pia amefia taaluma yake ya uanahabari. Japo alikuwa anaumwa, lakini always alikuwa akiwasiliana na sisi mara kwa mara na kutueleza niombeni, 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 niombeni. Hili linatuonyesha dhahiri kwamba alikuwa ni mwanahabari na alikuwa anatupa taarifa juu ya mwenendo wa afya yake. Tulijitahidi kumwombea, lakini mapenzi ya Mungu, Mungu amempenda zaidi.
Taasisi yetu ama taasisi ambayo Riziki alikuwa akifanyia kazi, uhai wake ni miaka 11 mpaka sasa. Na Riziki aliletwa na serikali katika taasisi hii ngumu na nyeti miaka 10 iliyopita, na kazi ya kuitangaza taasisi aloifanya ni kazi ya kiwango cha kutukuka sana. Amezunguka nchi nzima, bara na visiwani.
Kama walivyosema wengine, majuzi tu mwezi wa 5 tulimtuma Zanzibar ili kwenda kuinadi Sekretarieti ya Ajira. Alifanya vikao mbalimbali Unguja na Pemba na baadaye akaelekea Mbeya kabla ya kurejea Dodoma na kuanza kuumwa. Ni mengi yamesemwa, siwezi kuyasema yote, lakini niseme tu ya kwamba hili liwekwe katika vitabu vya historia ya kwamba yeye ndiyo msemaji wa kwanza wa taasisi yetu. Kazi yake aliifanya kwa weledi sana. Alikuwa ni mtu mwema, mpole, mnyenyekevu na mwenye huruma. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lipewe sifa.